Mpaka kufikia lengo la kuandaa haya mafunzo, sisi Meta ni hospitali ya kanda. Kwa hiyo tuliona kuna gaps nyingi za referral tunazozipata za kutoka nje ya Meta, lakini na nyingine ambazo zinakuwa originated hapa hapa kwetu Meta. Kwa jinsi hiyo tukaona tuandae mafunzo yanayohusiana na abnormal deliveries kwa empower ma midwives wa hapa kwetu Meta, lakini pia na wa vituo vingine vya nje. Na vituo vya nje tumechukua vituo 10 katika mafunzo haya, na hii ni awamu ya kwanza. Bado tutaendeleza pia mafunzo haya kwa awamu nyingine. Na hii ni mojawapo kati ya mikakati ya nchi yetu ambayo rais wetu amekuwa ni mwanzilishi ya kuweza kupunguza vifo vya akina mama na watoto. Na katika jambo hili la kuweza kupunguza vifo vya akina mama na watoto, pia njia mojawapo ni kuweka skills za kutosha, kufanya updates za kutosha kuhusiana na afya ya mama na mtoto. Na lengo hasa ni kuona tu kwamba afya ya mama inaimarika na inatolewa katika kiwango cha ubora, hata pale tunapokutana na changamoto wakati wa kutoa huduma, tuwe na skills za kutosha na tuwe na knowledge ya kutosha kumsaidia mama na mtoto wake kumvusha salama.
Mategemeo yangu kwa tukimaliza haya mafunzo, watu wategemee kwamba tutatoa huduma ambayo ni nzuri, ambayo itatusaidia kuboresha zaidi kuhusu mama na mtoto endapo atapata changamoto kipindi cha leba na operating center. Kama mtoto atatoka vibaya, tutamsaidia ipasavyo.
Nimepata jambo zuri ambalo na mimi itakuwa kama ni mwakilishi kwenda kurudisha mrejesho kule ndakopeleka kwa hapa wenzangu kwamba je, inakuweje kwanza kabla na baada ya kumfanya mama anapokuwa leba na akishajifungua, sababu kuna vitu vingine tulikuwa hatuvielewi. Kwa mfano mama endapo atakuwa amejifungua, ingawa tuachane kwanza na ile la mama kujifungua, la mtoto akishazaliwa, kuna complication ambazo ni nyingi huwa zinampata mtoto ambazo sisi wengine tulikuwa hatuzijui. Kwa mfano kumsaidia mtoto kupumua, kwa sababu tumeelekezwa kulingana, tulikuwa hatuelewi kwa wengine, kwa sababu tulikuwa kama tumekalili. Lakini hapa nimepata mafunzo ambayo hata kwa saizi nikisema imetokea, mimi najua jinsi ya kuweza kumsaidia mtoto akapumua na akalia kwa wakati unaotakiwa.
Kwanza kabisa tunashukuru uongozi wa hospitali ya Kanda Mbeya pamoja na waandaaji wa mafunzo haya, tunasema asante sana. Lakini pia natoa rai kwa wauguzi wenzangu kwamba siku nyingine ikitokea chansi ya mafunzo kama haya ambayo yanatupa updates za huduma ya mama na mtoto ama wagonjwa wengine wowote, tuwe kipaumbele, tuweze kuhudhuria ili kuzuia vifo visivyo vya lazima vya mama na mtoto ama vya wagonjwa wengine wa kawaida.